Za UpeoWaTV47. Karibu tena mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Athari za mafuriko zinaendelea kushuhudiwa huku idadi ya waliofariki katika eneo la Kaskazini Mashariki ikifikia 14. Kando na hayo, miundo msingi zimeharibiwa na maji na wakazi wakilazimika kuhama na sasa wanalalamikia ukosefu wa chakula. Sheila Chelangat anatupa taswira kamili ya hali ilivyo.
Athari ya mvua kubwa inayoshuhudiwa katika maeneo mengi nchini inazidi kuwakumba wengi. Mafuriko haya yakiharibu miundo msingi katika maeneo haya. Katika kaunti ya Tana River, hii ndio hali ya barabara hii ya Garissa Modogashe ambayo kwa sasa imesitisha usafiri. Nuria, mama wa watoto watatu, alikuwa akisafiri kutoka Nairobi kuelekea Wajir, ila kulingana na hali ilivyo amelazimika kulala barabarani wakingoja maji haya yapungue.
Mzigo sasa tutapeleka wapi? Mzigo ndio inaharibikia hapa na tunaenda Wajir, kutoka hapa tena mpaka Wajir, barabara imekatika kila mahali. Sasa tujue tutaenda wapi?
Kufikia sasa, idadi ya waliofariki kufuatia mafuriko haya katika ukanda huu wa Kaskazini Mashariki sasa imegonga 14.
We have about 30,000 people, over 30,000 people displaced by the floods, both in Garissa, Wajir and Mandera.
Hali katika kaunti za Wajir na Mandera ikizidi kudorora, wengi wa wakazi hapa wakikosa kupokea msaada kufuatia hali mbovu ya barabara eneo hili.
Kutulo to Buna, you cannot access Wajir. From Wajir, you cannot access Buna. So these areas are totally affected.
Katika kaunti ya Tana River, wengi wa wakazi wamelazimika kuhama makwao na sasa wanakodolea macho njaa. Katika kambi hii ya Madogo iliyo na familia zaidi ya 300, kina mama wajawazito na hata watoto wanalazimika kulala njaa. Wanasema hawajapata chakula kwa siku 3 sasa.
Watoto sasa hivi wako tangu asubuhi watu hawajaweka kitu chakula kwa mdomo. Tunaomba serikali kuu, serikali ya kaunti ituangalie, tuko na shida. Watu angalie vile tutapata chakula.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, hali hii inatazamiwa kudorora zaidi, wakiitaka serikali kutafuta suluhu la haraka. Sheila Chelangat, Runinga ya TV40.